Double. Everything the double, double. Everything the double, double. Everything the double, double. Hey, my God is good. Hey, my God is good. Everything the double, double. Everything the double, double. Everything the double, double. Everything the double, double. Your grace the double, double. Your favor the double, double. Everything the double, double. Everything the double, double. Hey, my God is good. Hey, my God is good. Sijui kama Mungu wako ni mwema. Hey, my God is good. Kuna mahali anakubariki. Hey, my God is good. Everything the double, double. Fire namna hii. Everything the double, double. Everything the double, double. Promotion the double, double. Promotion the double, double. Your blessings are double, double. Your blessings are double, double. Your grace are double, double. Kuna kitu kinaongezeka. Your favor na double, double. Unaweza rukaruka kidogo. Your favor na double, double. Fanya namna hii. Your favor na double, double. Your favor na double, double. Your favor na double, double. Oh, your grace na double, double. Your portion na double, double. Oh, your portion na double, double. Oh, your favor na double, double. Hey, my God is good. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, wewe ni mwema kwangu. Hey, my God is good. Hey, your blessings are double, double. Hey, your blessings are double, double. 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 Baraka zako ni mbili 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 mbili. Baraka zako ni pacha pacha. Baraka zako ni pacha pacha. Yaani baraka zako ni pacha pacha. Neema Bwana anaachilia. Inakidabula, inakidabula, inakidabula. Mamlaka Mungu anakuachilia. Lazima kuna kitu kinaongezeka leo. Kuna kitu kinaongezwa kwako. Kuna kitu kinaongezwa kwako. Kuna kitu kinaongezwa kwako. Yaani neema inaongezeka leo. Ni nguvu za Mungu zinaongezeka leo. Baraka za kikazi zinaongezeka leo. Baraka ya biashara zinaongezeka leo. Uzima unaachiliwa leo. Uzima unaachiliwa leo. Kama kuna mahali wale wakiwa wamewekeza wamegeuka kinyume, wakajaribu kukufunga, nasema double double, double double, double double. Maana ni Jehova amesema, maana ni Jehova amesema. Anaposema hakuna wa kupinga. Ni Jehova amesema, ni Jehova amesema, ni Jehova amesema, hakuna wa kupinga. Naona Jero amenitafuta sana. Usinitafute sana, niko katika madhabahu. Usinitafute sana, niko katika Madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaotafuta unamtafuta mtu ambaye haonekani. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko katika madhabahu. Haleluya. Nitafute katika anga na utanipata. Nitafute katika anga utanipata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa ajili ya ibada ya leo. Kwa ajili ya maabudu ya leo. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana kuna kitu Bwana anatenda kwako. Na ninaomba wewe. Kuna kitu Bwana anatenda kwako leo. Na ninaomba iwe wewe. Ninaomba wewe. Unaweza chukua nafasi ya kiti ukaketi. Tupigie wapiga vyombo makofi kwa jina la Yesu, wabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo ambalo niko nalo, nipunguzie miti, nipunguzie miti na hai kidogo. Haleluya. Punguza bass kidogo, punguza low. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punguza volume. Right. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Volume kidogo, punguza kidogo, alafu ongeza low kidogo, ongeza low kidogo. Yes, one two. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Rabi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Yona, kitabu Agano la Kale, kuna jambo natamani tukaweze kupokea. Kuna jambo natamani tukaweze kupokea. Natamani nikwambie, umbali umeketi katika kifungo, hiyo sisi haitushtui. Umbali shetani na jeshi lake wamekukalia katika kifungo, hiyo sisi hatutambui. Muda ambao wamekuonea katika anga yako, wamekukalia katika anga yako, hiyo sisi hatushughuliki nayo. Sisi tunashughulika na Jehova, tunashughulika na Adonai, tunashughulika na Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunashughulika na aliyesema yote yamekwisha msalabani. Tunashughulika miguuni pake, hatushughuliki kwa vifungo vya Ibilisi. Tunashughulika yule ambaye amesema I am that I am. Huyo ndio tunashughulika naye, kumtafutia ibada. Ndiposa mchana wa leo ninatamani nikwambie ya kwamba katika ibada ya leo, haijalishi kifungo ambacho kimekufunga umetembea nacho kwa muda mgapi, ama kwa miaka mingapi, ama kwa miezi mingapi, lakini nakwambia ya kwamba Jehova yuko mahali hapa. Jehova yuko mahali hapa, na ako hapa kwa ajili yako, ako hapa kwa ajili ya ndoa yako, ako hapa kwa ajili ya nyumba yako, ako hapa kwa ajili ya maisha yako, ako hapa kwa ajili ya kazi yako. Jehova yuko hapa. Jehova yuko hapa, na hako hapa kwa sababu ati acheze cheze, hapana. Ako hapa kwa sababu wako watu wake ambao wamekuja kumtazamia, wamekuja kumtafuta, wamekuja kumlilia. Anasema, njooni kwangu nyote mnaosumbuka, na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, maana mzigo wangu ni mwepesi, nayo nira yangu ni laini. Yesu Kristo anasema ya kwamba uje kwake, na siku ya leo umeacha za ulimwengu, umeacha za dunia, umeacha za ibilisi, ukasema ni mimi na Jehova, ukasema ni mimi na wewe Alfa na Omega, ukasema ni mimi na wewe Masihi. Naye anasema ya kwamba yuko mahali hapa, haijalishi kifungo ambacho kimekufunga katika anga yako. Kuna mtu anatapikwa leo. Kuna mtu anatapikwa leo. Kuna mtu anatapikwa leo. Maana kuna moto unaachiliwa. Kuna moto unaachiliwa. Kama jinsi ambavyo unapokula chakula kinapokuwa hakina amani na tumbo lako, hakiwezi tena kuketi ndani yako, bali kinakuhangaisha, lazima kitoke ndani ya tumbo lako. Ndivyo jinsi nakwambia kwamba kuna moto unashushwa, kama wakati wa Daudi, kama wakati wa Musa, kama wakati wa Elijah, ndani ya matumbo ya waliokumeza, iwe ni machawi, kuna moto utashuka ndani yao, iwe ni waganga, kuna moto utashuka ndani yao, iwe ni kuzimu, kuna moto utawatafuta mahali walipo, mahali wamejificha, na kwa ibada zao, na kwa miungu yao, hapo hapo ambapo wamekumeza, ili ya kwamba usiinuke, ili ya kwamba usisonge mbele, lazima wakutapike, lazima wakutapike. Kama wamemeza kazi yako, manyoka yatatapika, miungu itatapika, maana hawatakustahimili. Uwepo tunauachilia leo, na lazima watapike, lazima watapike, lazima watapike. Kama kuna mtu amemeza kilicho chako, ni moto tunaotuma ndani yao, ni moto tunaotuma ndani yao. Wamemeza maisha yako, wakakupatia confusion. Kila unapoishi ni confusion, hatua zako ni confusion, unazunguka zunguka. Kila unapokwenda mbele unaona njia imebadilika, kumbe njia haijabadilika, njia ni hiyo hiyo, lakini kuna confusion. Unaanza kuzunguka zunguka. Waliokuwekea roho ya kuzunguka zunguka, hausongi, hauinuki, hauendelee. Leo wanakutapika, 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 wanakutapika, wanakutapika. Kama unaamini ya kwamba kuna mtu anaachilia kilicho chako, unaweza tumwambia Bwana asante kwa nguvu naziachilia dakika ya sasa, maana kuna nguvu Bwana anaachilia, kuna nguvu Bwana anaachilia, kuna nguvu Bwana anaachilia. Chochote ambacho kimemeza kilicho chako hakinatapika, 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 hakinatapika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Natamani nikwambia kwamba oh, riba katarabazanda. Natamani nikwambia kwamba Jehova yuko hapa na hatawahi ondoka. Kama wewe uko hapa, Jehova anatembea na wewe, Jehova anakuongoza, Jehova anakuwa vazi lako, Jehova analinda anga yako. Nasema destiny yako haitatatizwa, maana umeunganika na Jehova. Jehova ni moto lao, unachoma miungu yote, hakuna atakayesaswa katika ibada ya leo. Miungu haitasaswa, uchawi na wachawi hawatasaswa, majini na ujini hawatasaswa, machoka wa baharini hawatasaswa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya confusion, roho ya Rabazandaraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Yona, sikiza Yona 1:15 nasema, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Chapter 2 nasema, ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akanitikia katika tumbo la kuzimu naliomba. Rabasanda. Namlilia Bwana katika wakati wa shida yangu, na naliomba katika tumbo la kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati Yona amemezwa na samaki, akajua kupitia maombi lazima kuna kuachiliwa. Kupitia maombi lazima kuna kufunguliwa. Kupitia maombi lazima kuna nguvu zitaachiliwa. Kupitia maombi, mahali ambapo nimefungwa sitafungwa tena. Maana maombi ni moto, maana maombi ni silaha, maana maombi ni mishale inayochoma kila roho za kuzimu. Kupitia maombi ni kumtafuta Bwana. Alipoingia katika maombi, alitambua ya kwamba ni wakati wa shida zake, ili ya kwamba atoke katika zile tabu na shida, lazima mtafute Bwana, lazima muite Jehova. Naye akamwita Jehova katika maombi, akamwita ndani ya tumbo la kuzimu, akamwita. Kuna jambo lilifanyika, samaki hakuweza tena kumzuilia kwa muda wa siku 3 mchana na usiku, hakuweza tena kumzuilia ndani ya tumbo la samaki. Yani ni giza tupu, yani hakuna amani, yani hakuna utulivu, yani hakuna chakula, yani mateso alipitia. Lakini kupitia maombi kuna mwanzo mpya uliachiliwa. Kupitia maombi mwangaza aliuona. Kupitia maombi ngome za kuzimu zilimwachilia, alitoka katika vifungo. Nami natamani katika ibada ya leo, Jehova akukumbuke, Jehova akukumbuke, Jehova akukumbuke. Kama walikumeza, kama jinsi samaki alivyomeza Yona, anasema siku ya leo kupitia maombi, wacha ufunguliwe, wacha ufunguliwe. Kila kifungo kimekumeza kikutapike leo, kikutapike leo, kikutapike leo, kikutapike leo, kikutapike leo. Kikutapike kikuachilia, kikutapike kikuachilia. Naongea kuhusu mtu ambaye amemezwa ndani ya tumbo la kuzimu. Sikiza, confusion ilifanyika ndani ya Yona. Si ati kuwa alikuwa hawezi kwenda kufanya kazi aliyotumwa. Ni mpango wa mafuta wa Mungu. Lakini wakati ambapo amepatiwa destiny yake ni ile, confusion ikatoka, ikampiga na kumvaa. Wakati ilipovaa akajipata ndani ya tumbo la kuzimu. Lakini niko na habari njema kwako, hata kama tumbo la kuzimu alimekumeza wewe katika maisha yako, umetembea katika confusion, hiyo tumbo la kuzimu kuna kitu kinasababishwa na Jehova, maana litakutapika mahali ambapo unatakikana kuenda, mahali ambapo unatakikana kuwa, litakutapikia pale, alitakutapika mashariki na unataka kwenda magharibi. Kama umepangiwa kwenda Wanakusongezea njia yako, wanakusongezea baraka zako. Siku ya leo, wakati Jehova anaachilia moto wake, wanakusongezea, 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 wanakusongezea. Jehova anasongezea mtu njia yake. Wakati samaki alipomeza, kumbe atachukuliwa na atapelekwa mahali alipohitajika kuenda. Nasema siku ya leo kupitia maombi, kama walikuwa wanakuzungusha zungusha, kuna njia inatengenezwa leo. Mahali unatakikana kuwa unakuwa, katika kazi unatakikana kuwa unakuwa, katika biashara unatakikana kuwa unakuwa, katika huduma ambayo umepangiwa kuwa yako, hapo ndio wanakuachilia, hapo ndio wanakuachilia. Ndani ya ndoa ambayo Jehova amesema ni yako, hapo ndio wanakuachilia. Wamekutesa ndani ya ndoa, mara wamekuzungusha zungusha, ni kuchezewa na kuachwa. Nasema leo, leo, leo Jehova anasababisha jambo. Jehova anasababisha jambo. Jehova anasababisha jambo. Unapelekwa mahali ambapo unahitajika kwenda. Destiny yako haitakorogwa. Destiny yako haitachanganywa. Ni nani atakayechanganya? Destiny yako haitachanganywa. Destiny yako haitakorogwa. Mahali ambapo ulizaliwa na Mungu akasema utakuwa mtu fulani, hiyo neema irudi, hiyo neema irudi, hiyo neema irudi. Haijalishi ni muda gani umezuilika. Alimzuilia Yona kwa siku 3 mchana na usiku. Haijalishi ni muda gani wamekuzuia, nasema kile kilicho chako kinarudi. Nasema inaachiliwa, nasema inaachiliwa, nasema inaachiliwa, nasema inaachiliwa, inarudi kwa anga yako, inarudi kwa anga yako, inarudi kwa anga yako. Rama kataraba, haijalishi ni muda gani, haijalishi ni muda gani, haijalishi ni muda gani. Kumbe muda haujalishi, kumbe muda haujalishi. Unapotazama muda, kumbe unaweza vunjika moyo, lakini unapojua kuna Jehova ambaye anahitaji kufanya maombi kwake, Jehova atajibu, Jehova atajibu. Wakamfunga Danieli katika tumbo la kuzimu, alipoomba kwa majuma matatu, ati mkuu wa anga wa Persia akaenda kufunga anga, akujua ya kwamba katika maombi kuna kujibiwa, katika maombi yako kuna kujibiwa, katika ibada zako kuna kujibiwa, katika maabudu yako kuna kujibiwa. Hakuna atakayefunga. Walimchelewesha na siku 3, lakini Jehova akajibu. Alituma malaika, malaika Mikaeli, naye malaika akatumwe katika anga ya maombi yako, malaika akatumwe waliokumeza katika anga ya uzito, ili ya kwamba unapoomba mambo hayainuke. Nasema kila wakuu wa anga wa giza au wakamatwe, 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 wakamatwe. Rabasandaraka, wakamatwe katika jina la Yesu Kristo, wakamatwe. Kuna watu wanakombolewa leo, kuna watu wanakombolewa leo. Bwana akasema, Yona 2:10, Bwana akasema na yule samaki. Jehova akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Jehova akasema na yule samaki, na Yona akamdescribe yule samaki kama tumbo la kuzimu, kama tumbo la kuzimu. Alipoomba, Jehova akashuka mwenyewe. Kila samaki mwenye tumbo la kuzimu katika uchawi, katika majini, katika mapepo, madhabahu yote ya kijamii yanayokutesa yakuachilie, yakuachilie, Yakuachilie. Hizo ngome zimevaliwa kwa anga zenu, wamesema ya kwamba kuna mambo hayatafanyika kwako. Oh, hautaoleka. Oh, hautazaa. Oh, hautapata kazi. Oh, hautafanya hivi. Hizo ngome zipigwe, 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 zipigwe. Jina la Bwana Yesu. Nimenena kutapikwa, kutapikwa, kuachiliwa kupitia maombi. Uko tayari kuachiliwa? Yona alipomezwa alijua hako sawa. Hapana, hapa ndani kuna giza, nami ni mtumishi wa Mungu. Hapa ndani siji, hapa ndani siwezi hata badilisha nguo. Hapana, hiki ni kifungo. Hapa ndani sinywi hata maji. Ndani ya lile tumbo kuna uvundo, lakini aliketi kwa siku 3 mchana na usiku. Akajua hapana, hiki ni kifungo, nami sitakubali kufungwa. Akasema lazima nimwite Jehova. Mwite Jehova katika ibada ya leo. Mwite Jehova katika ibada ya leo. Kuna maombi unahitajika kuomba leo. Kuna maombi unahitajika kuomba leo, na Jehova ajibu. Kuna watu Jehova anaenda kuwagusa. Baba, ni asante na kushukuru, nalitukuza jina lako na nibariki Jehova, jina lenye uwezo na mamlaka. Jehova, hizi ni ngome za giza, hizi ni ngome za giza, hizi ni ngome za giza, zinatesa watu wako. Leo tunaomba ziwatapike, zimewameza kwa muda, zimewameza kwa muda. Naomba ziwatapike katika jina la Yesu. Naomba ziwatapike katika jina la Yesu. Ninapokabidhi mbele zako Jehova Baba, achilia uponyaji na uzima, achilia ukombozi Jehova. Hawa ni watu wako, wanakuhitaji, wanakuhitaji.
Tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana. Haleluya. Oh, tawala maisha yangu. Baba, siwezi mimi kabisa.
Baba,
Maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Bwana, siwezi mimi kabisa.
Tawala, tawala,
Bwana,
maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Bwana wangu, tawala maisha yangu.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Simama kwa miguu yako. Tawala maisha yangu Bwana,
Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Bwana yangu, utawala maisha yangu Bwana, tawala
Tawala, tawala,
Bwana Yesu.
maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Baba, tawala maisha yangu Bwana,
Tawala, tawala,
tawala,
maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
oh, tawala maisha yangu,
Bwana, tawala, tawala,
tawala,
maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Baba, tawala maisha yangu Bwana,
Tawala, tawala,
tawala.
Bwana, tawala ewe Bwana.
Ewe Bwana Yesu, tawala maisha yangu Bwana,
Tawala, tawala,
tawala.
maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Baba zaka Ee Baba, tawala, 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 tawala.
Tawala, tawala ewe Bwana.
Ee Baba, tawala, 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 tawala,
Tawala, tawala,
tawala.
maisha yangu Bwana, tawala ewe
Tawala, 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 tawala.
Bwana.
Mwabudu Bwana tu, kuna kitu Bwana anatenda.
Maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Usitazame mwenzako.
Tawala.
Mwingine tena. Mababa wa mbinguni nasema hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni tuimbe.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Na Baba, Baba tuimbe leo.
hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Ila Baba wa mbinguni nasema oh, hakuna,
hakuna mwingine tena
hakuna.
ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Oh, tuimbe tena,
hakuna mwingine tena
hakuna,
mbinguni, nasema.
hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Nyosha mikono yako, sema: Bwana, Niokoe leo, niokoe leo, nitoe tumboni mwa kuzimu, nitoe tumboni mwa kuzimu, niwe huru, niwe huru, niwe huru, niwe huru, niwe huru. Siku ya leo niwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ni asante na kushukuru kwa wema wako, na kushukuru kwa rehema zako, na kushukuru kwa ukuu wako. Sifa na utukufu ni zako Jehova. Wewe ni mwema, unapendeza. Wewe ni mwema, unastahili. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako leo. Jehova, umeenda kuwafungua na kuwaweka huru watu wako, kuwabariki na kuwatenda mema Jehova. Kila vifungo ambavyo vimewafunga vya matumbo ya kuzimu, Bwana, wameenda kutapikwa na uzima umepatikana, kibali kimepatikana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mreithi na bibi yako, songeni mbele nyote wawili.
Katika watoto wake Mungu wachukua katika vizazi vyake, katika hiyo miungu, katika hivyo viungo, katika hiyo mapango, moto juu yenu, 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 moto juu yenu.
Uzae, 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 miungu itoweke, uchawi utoweke, kila vioo vya uchawi vivunjike, runinga zote za kimapepo zivunjike, wale wanatazama anga yako wavunjike katika jina la Yesu, wakutazamapo wasikuone katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anayekuzunguka katika mgongo huu, Rabakataramazanda ribazaya lakalaba, anayekuzunguka katika mgongo huu, moto, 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 katika jina la Yesu. Tumbo hili, kizazi hii ipate mayai, fertility, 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 washangae, fertility, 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 washangae waliosema hutazaa, washangazwe, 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 maana Jehova anakubariki, Jehova anakubariki, Jehova anakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Simamisha. Anaitwa nani? Georgina. Georgina. Asifiwe Yesu. Shika mkono mume wako. Nyosha mikono. Yote wawili. Jehova, nimewabariki. Baba, nimewabariki. Katika haya madhabahu wapo ambao walikuwa hawazai wakazaa. Wawili hawa wanaenda kunyonyesha katika jina la Yesu. Wanapokea, wanapokea, wanaitwa wazazi, wanaitwa wazazi. Kuzimu wapende wasipende, kuzimu wapende wasipende, kuzimu wapende wasipende, wachawi wapende wasipende, katika jina la Yesu wanaitwa wazazi. Pokea pikalabazana laka, pokea pikakatalabazi, pokea pikalabazana laka, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Mnaitwa wazazi, Mnaitwa wazazi, mnaitwa wazazi. Wachawi wapende wasipende, kuzimu wapende wasipende, mnaitwa wazazi, mnaitwa wazazi, mnaitwa wazazi. Hiyo maagano walieka na Georgina, maagano walieka na wewe ya kwamba hutazaa, ya kwamba hutabeba mtoto katika tumbo lako, wanakuchekelea. Hatujali ni muda gani wameeka, hatujali ni miaka mingapi wameeka. Tunachojua kuna Jehova, tunapomuomba anajibu, nasi tumemuomba upate mtoto wewe na mume wako. Hivyo napokea, hivyo napokea, hivyo napokea, hivyo napokea, hivyo napokea, hivyo napokea, hivyo napokea. Waliokumeza katika matumbo ya kuzimu wanakutapika, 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 wanakutapika. Wachawi wanakutapika, majini wanakutapika, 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 kuzimu wanakutapika katika jina la Yesu Kristo, na upate uzima kuanzia leo, upate uzima kuanzia leo. Madhabahu haya unapoyakanyaga tena, uyakanyage na mtoto mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, wabariki Mureithi na Georgina katika jina la Yesu, na kwa neno lako wema wako utembee pamoja na wao kwa jina la Yesu ninaomba. Jambo kwenu, atende jambo kwenu, kwa sababu I see spirit of confusion kwa nyote watatu, roho ya roundabout, yani roho ya confusion. Mnahitajika mwende huku, mnajipata mahali ambapo sipo, mnajipata mahali ambapo sipo, si kwa kupenda kwenu. Nami ninaomba leo Mungu awaguse. Funga tu macho yako. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako rabakataraba imba uwepo, imba uwepo, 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 rabakataraba imba uwepo, imba uwepo, uwepo, uwepo. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Imba uwepo. Baba, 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 imba uwepo, uwepo, uwepo. Baba, Baba, imba uwepo, uwepo. Imba uwepo, uwepo. Imba uwepo.
Jehova. Umesema unawagusa wenyewe. Chomeka kwa moto, chomeka kwa moto, chomeka kwa moto sasa, chomeka kwa moto, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako, katika jina la Yesu Kristo, moto juu yako, miungu iende, miungu iende, miungu iende, miungu iende sasa, miungu iende, uchawi ukamatwe, uganga ukamatwe, kila aina ya matumbo ya kuzimu yamekushika kutoka katika mizunguko ambayo haina baraka ndani ya maisha yako, unajipata mahali ambapo sipo, katika jina la Yesu. Tunakutoa, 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 tunakutoa leo, utapigwa leo, utapigwa leo, utapigwa leo, utapigwa leo, utapigwa leo, utapigwa leo, katika jina la Yesu. Nena ukuu wako sasa, nena ukuu wako na uweza wako Jehova, ndani ya binti huyu Bwana, kila aina ya mapepo ambayo ya kuzimu yamemeza katika maono yake, katika baraka zake, katika amani yake. Baba, ninaachilia moto, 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 ninaachilia moto katika anga yake, dakika ya sasa Jehova. Baba, ninaachilia moto juu yake katika jina la Yesu. Kila vifungo vimwachiliwe, vifungo vimwachiliwe, vifungo vimwachiliwe. Baba, ninaomba akutane na destiny yake, akutane na destiny yake, akutane na destiny yake katika jina la Yesu.
Unaweza.